Judith Gwimile, mimi ni daktari wa watoto katika hiki hapa kitengo cha Baylor. Baylor ni shirika ambalo tunasema ni shirika ambalo sio la kiserikali, ambalo linafanya kazi, tunatoa huduma kwa watoto ambao wanaishi na VVU, kwa watoto ambao mama zao wana maambukizi ya VVU lakini wao bado hali zao hazijatambulika. Lakini pia tunatoa huduma kwa watoto wenye ugonjwa wa kifua kikuu au TB, na pia kwa watoto ambao wana utapiamlo hata kama wao hawana maambukizi ya VVU. Baylor tunafanya kazi kwa karibu sana na hospitali ya Bugando, na Bugando ni hospitali mama kwetu sisi. Leo ningependa kuzongelea kuhusu kifua kikuu, na kifua kikuu zaidi tutaongelea kwa watoto. Kifua kikuu au TB ni ugonjwa ambao unasababishwa na mdudu anaitwa Mycobacterium tuberculosis. Na huyu mdudu unaweza ukampata kwa kupitia hewa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa, na mara nyingi ina maana utaambukizwa kama kuna mgonjwa ambaye ana kifua kikuu, kwa mfano akikohoa, akiimba, hata akipiga chafya, anawatoa wale wadudu kutoka kwenye mapafu. Lakini njia kuu zaidi ya kuambukizwa kifua kikuu ni kwa yule mgonjwa akiwa anakohoa. Kifua kikuu kwa watoto, mara nyingi tunasema mtoto mdogo hawezi kuumwa kifua kikuu kama hakuna mtu mzima ambaye ana maambukizi ya kifua kikuu. Watoto wadogo wao wenyewe hawawezi kumwambukiza mtu wa kifua kikuu. Kwa hiyo kama mtoto mdogo anaishi karibu na mtu ambaye ana maambukizi ya kifua kikuu, anaambukizwa na ni rahisi kwake yeye kuugua kuliko kwa mtu mzima. Mtu mzima hata akiambukizwa kifua kikuu anaweza asiugue kifua kikuu. Kwa watoto dalili za kifua kikuu zinatofautiana kidogo kutokana na umri wa mtoto. Mtoto mwenye chini ya miezi 12 akiwa na kifua kikuu, dalili zake zinakuwa yule mtoto atakuwa hawezi kuongezeka uzito au anapungua uzito. Mtoto anaweza akakohoa lakini anakuwa hawezi kuyatoa yale makohozi, anapata homa, anaweza kupata tabu ya kuhema. Kwa watoto ambao wana umri zaidi ya miezi 12, wao dalili za kifua kikuu kwao itakuwa ni kupata homa. Inakuwa hii homa inakuwa ya kwa muda mrefu, labda anakuwa na homa zaidi hata ya wiki mbili, zaidi ya wiki mbili. Mtoto ambaye ametibiwa unakuta amepewa dawa hizi za kuua wadudu au antibiotics, za antibiotics, lakini haponi. Amepewa dawa za malaria, haponi, bado anaendelea kupata homa. Kwa hiyo ni ile homa itakayokuwa ipo kwa muda mrefu. Alafu mtoto anakohoa na kikohozi hiki kinakuwa mara nyingi ni zaidi ya wiki mbili. Dalili nyingine unakuta mtoto anapungua uzito au haongezeki uzito. Kwa hiyo kila akienda kliniki uzito wake unabaki pale pale. Na dalili zingine inaweza kuwa anakosa hamu ya kula, mtoto anakuwa hawezi kucheza, anakuwa tu amekaa, na mtoto huyo anakuwa anakosa raha. Kwa sasa ukiingia kwa watoto ambao ni wakubwa, tuseme vijana kuanzia miaka 11, wao dalili za kifua kikuu mara nyingi zitafanana na dalili za kifua kikuu kwa watu wazima. Atakohoa kwa muda mrefu, anapata homa, wanakupungua uzito, na wao hawa ni wanaweza kuambukiza watoto wengine kwa sababu wanakohoa na wanaweza kutoa makohozi. Kifua kikuu kuna kuambukizwa na kuugua kifua kikuu. Sio watu wote ambao wanaambukizwa kifua kikuu wanaugua kifua kikuu. Lakini kwa watoto ni rahisi kuugua kifua kikuu wakiambukizwa, kwa sababu mara nyingi unakuta kinga za watoto bado hazijakuwa vizuri. Kitaalamu tunasema hazijamachua. Yaani kama tuseme ni kinga yao ipo, lakini bado haina uwezo wa kukabiliana na magonjwa mengi. Kwa hao ni rahisi kwa kuugua. Mtoto kama ana magonjwa, kwa mfano mtoto ambaye anaishi na maambukizi ya VVU, mtoto ambaye ana magonjwa sugu kama kisukari, na wao ni rahisi pia kuugua kifua kikuu. Na Kuna saa zingine kuna dawa ambazo mtoto anaweza akapewa. Akipewa zile dawa kutokana na ugonjwa fulani alionao zinashusha kinga ya mwili. Dawa kwa mfano zile za matibabu ya kansa na dawa za tunaita steroids zinapunguza kinga ya mwili, kwa zinafanya mtoto rahisi apate kifua kikuu. Mtoto akiugua kifua kikuu, tukumbuke kwamba matibabu ni bure. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kwamba ukiona mtoto ana hizo dalili za kifua kikuu ni umpeleke hospitali. Akipelekwa hospitali atapimwa, kuna vipimo ambavyo vinafanyika. Kuna kupimwa, anafanyiwa x-ray, tunaangalia mapafu yake yakoje, anapimwa, kuna kipimo cha ngozi kinaitwa TST, atapimwa kuangalia kama amewahi kuishi na mtu mwenye kifua kikuu, alafu atapimwa na vipimo vingine. Cha muhimu sana kukumbuka, matibabu ya kifua kikuu ni bure na yanapatikana kwenye vituo vingi sana vya afya vya serikali. Kwa hiyo na mgonjwa hahitaji kulipia kitu chochote. Huduma zote za kifua kikuu ni bure, kuanzia kupima makohozi ya kifua kikuu, x-ray hadi matibabu yake. Kwa hiyo tunashauri watoto ambao wana watoto au kuna watoto ambao wanaishi na watu wazima wenye kifua kikuu wawapeleke watoto hospitali wakapima. Na kwenye cha muhimu sana kwenye kifua kikuu tunasema ni kukinga mtoto asipate kifua kikuu. Kwa hiyo kwenye kumkinga mtoto asipate kifua kikuu ni kuhakikisha wale wagonjwa ambao wana maambukizi ya kifua kikuu na wanaugua kifua kikuu nyumbani wanapata matibabu. Ukimtibu mgonjwa wa kifua kikuu, unatibu jamii isipate maambukizi na isiugue kifua kikuu. Kwa hiyo tuhakikishe watoto wote ambao wanaishi karibu na watu ambao wanaugua kifua kikuu wamepelekwa hospitali, wamepimwa na inajulikana kama wanahitaji matibabu au wanahitaji dawa za kuwakinga wasiugue kifua kikuu.